Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili yako alfajiri njema, siku njema ya Alhamisi hii ambayo Bwana amenipa neema ya kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Bwana ameweka ujumbe wa kinabii asubuhi hii ndani ya moyo wangu nikapate kusema nawe kwa habari ya ulinzi wa Mungu maishani mwetu. Isaya 58 mstari wa 17, maandiko yanasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika kuhukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru sana Baba kwa ajili ya alfajiri hii njema ambayo umenipa kukutana pamoja na mtumishi wako huyu msikilizaji wangu ambaye Bwana umeweka ujumbe wa kinabii ndani ya moyo wangu kwa ajili yake. Mungu wangu, niko tayari kusema ujumbe wako huu. Ninakuomba unitumie jinsi utakavyo Bwana. Nakuomba Mungu unitumie jinsi utakavyo. Ninaomba rehema kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninaomba rehema kwa ajili yangu. Ninaomba rehema Mungu kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Tutakase kwa damu yako takatifu katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu, wala usituhesabie hatia zetu, e Bwana. Tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, unatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Nami ninaomba usafishe udhalimu wetu asubuhi leo, tutakase na kutusafisha makosa yetu, maovu yetu na dhambi zetu. Nasi Mungu ninakusihi Bwana, ukatufunulia akili zetu tukapate kuelewa na maandiko kile ambacho Bwana umekikusudia kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Mungu wangu ninakutukuza kwa sababu uko pamoja nasi, katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninataka niseme nawe kwa habari ya ulinzi wa Mungu maishani mwetu. Nafikiri utakubaliana na mimi kwamba tunaishi katika nyakati ngumu sana ambazo zinazungukwa na mambo mengi sana ambayo ni ya hatari katika maisha yetu. Tunazungukwa na matukio mbalimbali ambayo yanahatarisha amani ya maisha yetu. Matukio ambayo yanasababisha hofu, mashaka na wasiwasi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa wanawake, kwa wanaume, kwa watoto, kwa vijana, kwa watu wazima. Yako mambo mengi ambayo yanatuzunguka ambayo yanahatarisha usalama wa maisha yetu. Bwana Yesu, wanafunzi wake walipomfuata kumuuliza kwa habari ya kwamba awafundishe namna ya kuomba, moja ya ombi ambalo Bwana Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, aliwafundisha kwa habari ya kuomba ulinzi wa kimungu. Aliwafundisha kuomba ulinzi wa kimbingu. Luka sura 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4, maandiko matakatifu yanasema, siku moja Yesu alikuwa mahali fulani akiomba. Alipomaliza kuomba, mmoja wa wanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Bwana Yesu akawaambia, mnapoomba semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utupatie kila siku riziki zetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa na sisi huwasamehe wote wanaotukosea, wala usitutie majaribuni, bali utuokoe kutoka kwa yule mwovu. Kwa hiyo Bwana Yesu aliwaambia, moja ya kitu ambacho mnapaswa kuomba kwa Mungu Baba ni kuomba ulinzi wa kimbingu uweze kuwalinda katika maisha yenu ya kila siku.
Sasa kama nilivyosema ya kwamba tunazungukwa na mambo mengi sana ambayo yanahatarisha usalama wa maisha yetu. Ukisoma katika historia ya Biblia, wana wa Israeli walimwona Mungu kama mlinzi wao, walimwona Mungu kama kimbilio lao, walimwona Mungu kama sehemu ambayo walipotaka pumziko, walipotaka ulinzi wa kimbingu, walikimbilia kwake. Na imani yetu katika Kristo imejengwa katika msingi huo, kumwona Mungu kama mlinzi wetu na kimbilio letu. Ndio maana Kristo mwenyewe anasema tunapoomba tusiache kuomba Mungu atulinde katika maisha yetu. Sikukuu ya Pasaka ni moja ya sikukuu ambayo inaashiria ukombozi. Ukombozi ni pamoja na ulinzi katika maisha yetu. Wana wa Israeli walipewa sikukuu kuitunza sikukuu ya Pasaka, kusherehekea ukombozi wao kutoka katika makucha ya wana wa Misri. Kwa ilikuwa ni kumbukumbu ya ukombozi, ule ulikuwa ni ulinzi. Tangu akitoka Misri kuelekea Kanaani, Mungu aliwalinda. Aliwalinda dhidi ya maradhi, aliwalinda dhidi ya maadui ambao walikuja kuwashambulia, aliwalinda dhidi ya maeneo mbalimbali. Na mimi Alhamisi hii njema ninataka nikakuonyesha maeneo kadha wa kadha ambayo ni vizuri ukajifunza au ukatambua ya kwamba tunaweza tukapata ulinzi wa kimbingu kutoka kwa Mungu wetu tunayemtumikia. Na ningependa siku ya Ijumaa tunapoenda kumtafuta Mungu kwa maombi yetu ya kufunga, wewe utakayekuwa na nafasi, hili ni moja la eneo ambalo ningependa nikuonyeshe ambalo tunapaswa kumwomba Mungu ulinzi wa kimbingu katika maisha yetu ya kila siku. Kama nilivyosema kwamba Mungu alikuwa akiwalinda wana wa Israeli walivyokuwa wakisafiri kutoka Misri kwenda Kanaani, ndivyo ambavyo pia hata leo Mungu ameendelea kutulinda. Ameendelea kutulinda kwa maana ya nje, lakini pia anaendelea kutulinda katika utu wetu wa ndani. Ndio maana Mtume Paulo akaandika katika waraka wake kwa kanisa la Wafilipi, akasema katika Wafilipi sura 4 mstari wa 7, akawaambia, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Maana yake ni nini? Mioyo yetu, nia zetu, fahamu zetu zinaweza zikalindwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe yuko tayari kutoa ulinzi wa kimbingu dhidi ya mioyo yetu, dhidi ya nia zetu, dhidi ya akili zetu. Mungu yuko tayari kutoa ulinzi wa kimbingu. Kwa hiyo tunayo sababu, tuko obliged kumwomba Mungu atulinde. Na hii ikawe kumbusho kwako asubuhi ya leo, Alhamisi hii njema, kwamba kuomba ulinzi wa Mungu ni sehemu ya maombi yako katika maisha yako ya kila siku. Tunahitaji ulinzi katika hali ya kawaida ya kimwili, tunahitaji ulinzi katika hali ya kiroho pia. Yako mashambulizi mengi ya kimwili na ya kiroho ambayo adui huwa anatuma mashambulizi katika maisha yetu. Nitakueleza hili jambo vizuri siku ya kesho uweze kujua eneo muhimu sana la ulinzi wa kiroho. Nitakueleza hili na baadhi ya mashambulizi ambayo adui huwa anayatuma kwetu. Nitakueleza jambo hili kwa kina, lakini leo ninataka nikupe picha ndogo tu ya maeneo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana kuomba ulinzi wa kimbingu, au tutambue kwamba tunaweza tukaomba ulinzi wa kimbingu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo wako tayari kutulinda, lakini pia ni vizuri ukatambua, mpendwa msikilizaji wangu, ya kwamba shetani ni adui yetu. Bwana Yesu anamwelezea shetani katika Yohana sura 10 mstari wa 10, akimwelezea shetani kama ambaye huwa anakuja kuchinja, kuua na kuharibu. Yaani yeye huwa anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Anasema hivi Bwana Yesu, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Kwa hiyo tunapomuona kama adui, kwamba shetani ni kama adui yetu, maana yake Tunahitaji ulinzi wa kimbingu toka juu. Tunahitaji sana neema ya ulinzi wa Mungu kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunahitaji neema ya Mungu ya ulinzi kwamba fahamu zetu zisivamiwe na shetani, maisha yetu yasiharibiwe na shetani. Maana adui tunamjua kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuiba. Sasa nani atakayetulinda? Ni Mungu mwenyewe. Kwa tunahitaji ulinzi kwenye maeneo mengi ya maisha yetu. Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema maneno haya. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Kwa hiyo ni kazi ya Ibilisi kutafuta kuharibu maisha ya watu ambao wanamtumaini Mungu. Hiyo ndio kazi pekee ya Ibilisi. Hiyo ndio kazi pekee ya Ibilisi. Ibilisi ni furaha yake kuona wanadamu wote wamemkimbilia shetani. Ni hapendi kumwona mtu yeyote ambaye anajishughulisha kumkaribia Mungu. Hapendi kumwona mtu yeyote ambaye anajishughulisha kumtegemea Mungu katika maisha yake yote. Ndio maana utaona wakati wowote unapoanzisha safari ya kumtegemea Mungu kwenye maisha yako, lazima utaibuka upinzani mkuu. Kama hutaki kuthibitisha hili, ninaomba uchukue hatua ya kiimani leo. Uanze kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Ikiwa ulikuwa humtegemei Mungu, anza safari ya kuanza kumtegemea Mungu. Uone mashambulizi ambayo adui ataanza kuielekeza kwako. Yako maeneo machache ambayo ninataka nikupe mwangaza ambayo tunaweza tukayaona, ambayo tunahitaji ulinzi, lakini mengine nitakueleza kesho katika maombi yetu ambayo tutaenda kutembea nao katika maombi yetu ya kufunga. Eneo moja ambalo tunahitaji kuomba ulinzi wa kimbingu, Mungu atulinde, ni katika eneo la tamaa mbaya. Mtume Yakobo katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka 8 anasema, au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akae ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Nafikiri ni vizuri, mpendwa msikilizaji wangu, ukatambua ya kwamba Mungu anaweza akatulinda dhidi ya tabia mbaya. Anaweza akatupa neema ya kutulinda watoto wake tusiangukie kwenye tamaa mbaya. Maana tunapoangukia kwenye tamaa mbaya ndio chanzo cha sisi kuharibikiwa maisha yetu. Tunapokuwa hatuna mahusiano mazuri na Mungu, ndipo hapo tamaa mbaya inapoingia ndani yetu na hivyo kutuharibu kabisa mahusiano yetu na Mungu. Lakini eneo la pili ambalo ninataka ujifunze kuomba ulinzi wa kimbingu ni kwenye eneo la watoto wetu. Watoto wetu katika maisha yetu ni muhimu sana kuombea ulinzi. Zaburi ya 102 mstari wa 28 inasema, wana wa watumishi wako watakaa na wazao wao wataimarishwa mbele zako. Kumbe ni jukumu letu kuomba ulinzi wa kimbingu dhidi ya watoto wetu. Ni muhimu kuwaombea watoto wetu wanapoenda mashuleni, tunapowaacha nyumbani. Ni muhimu tukawaombea ulinzi wa kimbingu, Mungu aweze kuwalinda. Tukiwaacha hivi, maanake tumeachia mwanya wa adui kuwapiga, tumeachia mwanya wa adui kuweza kuwaharibu, tumeachia mwanya wa adui kuweza kuwaua. Kwa hiyo ni muhimu kuwaombea watoto wetu ulinzi wa kimbingu. Ni muhimu sana, ni muhimu sana. Nimemzoeza mtoto wetu mmoja wa kiume, mtoto ambaye huwa yuko karibu sana nami. Kila wakati anaponiona ninapokuwepo nyumbani, lazima atanifuata na kuniambia, baba, ninakuomba uniombee. Na mimi huwa ninaitumia nafasi hiyo kumwombea mambo mbalimbali ikiwemo ulinzi. Huwa ninamwombea mambo mbalimbali. Huwa ninapenda kumwombea ulinzi wa kimbingu. Huwa ninapenda kumwombea karama za Roho Mtakatifu ziendelee kudhihirika ndani yake. Huwa ninapenda kumwombea neema ya Mungu imfunike. Tunao wajibu wa kuwaombea watoto wetu, mpendwa msikilizaji wangu, wanapokuwa kwenye majukumu ya shule, wanapokuwa nyumbani, tunao wajibu wa kuwaombea watoto wetu. Eneo la tatu ambalo ninataka ujifunze kuliombea ni eneo la ndoa. Mpendwa msikilizaji wangu, hakuna eneo ambalo shetani analipiga vizuri kama eneo la ndoa. Hakuna eneo ambalo shetani analitamani kuliangusha kama eneo la ndoa. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 mpaka 12 anasema hivi: heri kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamwinua mwenzake. Lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto. Lakini mmoja aliye peke yake, je, awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampinga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Mpendwa msikilizaji wangu, tunapokuwa wawili kwenye ndoa, kuna umoja mkubwa sana, tofauti na mtu ukiwa peke yako. Kwa ni muhimu sana kuombea ndoa zetu. Shetani anazitamani. Shetani ukitafuta kwenye kanisa, kati ya eneo ambalo shetani anatuma mashambulizi kuliharibu ni eneo la ndoa. Hii ni taasisi ambayo shetani anapenda sana kuionea, kwa sababu anajua akiharibu taasisi ya ndoa tayari amefanikiwa kuliharibu kanisa. Baba na mama, mmoja wapo anapokuwa hana mahusiano mazuri na Kristo, ni ngumu sana kutumika kwa amani. Ni kwa neema ya Mungu tu mtu anaweza akatembea pamoja na Mungu ikiwa mmoja wa wanandoa hayuko sawa. Lakini ni muhimu sana kuziombea ndoa zetu, na wakati mwingine tumejisahau, ndio maana adui ametupiga na kujikuta tunaingia kwenye wakati mgumu. Lakini eneo la nne ambalo ningependa leo nikutambulishe ni eneo la kuombea nyumba zetu. Ni muhimu sana kuombea familia zetu. Ni muhimu humu kuombea nyumba zetu. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 127 mstari wa kwanza anasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Hakika tunaweza tukawa na ulinzi wa kawaida wa kibinadamu kwenye majumba yetu, kwenye maeneo yetu ya biashara, lakini tusipompa Mungu nafasi ya kulinda maeneo hayo na kuhakikishia kwamba tutapigwa. Taifa lolote ambalo halitaweza kumpa nafasi Mungu kuwa mlinzi wa taifa hilo, taifa hilo litapigwa. Kumbuka, wako watu ambao wameendelea kwenye ulinzi na usalama, lakini walipotegemea akili zao, walipotegemea nguvu zao, adui aliwapiga. Adui aliwapiga kwa sababu waliacha nafasi ya Mungu isiwepo katikati ya maisha yao. Ndiyo maana huwa siachi kuomba, huwa siachi hata kuwasisitiza watu kuomba ulinzi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kwa sababu Mungu asipolilinda taifa letu, hakika tutaangamia. Mungu asipomlinda rais wetu, hakika adui watamvamia. Lazima tuwaombee viongozi wetu, lazima tuliombee taifa letu, kwa sababu Mungu ndiye mlinzi wa kwanza dhidi ya taifa, dhidi ya viongozi wa taifa, dhidi ya nyumba zetu, dhidi ya familia zetu. Nabii Isaya katika Isaya 32 mstari wa 18 anasema, na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Ni ahadi ya Mungu kuachilia ulinzi dhidi yetu. Eneo la tano ambalo tunaweza tukawa tunaomba ulinzi wa kimbingu ni kuomba ulinzi kwa ajili ya yatima na wale wasiokuwa dhidi ya yatima, dhidi ya wajane, dhidi ya wale ambao hawana wake pia na hawana waume. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 68 kwamba Mungu wetu ni baba wa yatima na mwamuzi wa wajane. Mungu katikati kao lake takatifu. Mungu anawalinda yatima, Mungu anawalinda wajane, Mungu anawalinda wale wasiokuwa na wake. Ni haki ya Mungu kuwalinda watu hawa. Ni haki ya Mungu kulilinda kundi hili, kwa sababu hawa watu hawana tegemezi mtu mwingine wa kumtegemea isipokuwa Mungu mwenyewe. Lakini eneo la sita ambalo ningependa ujifunze kuomba ulinzi wa kimbingu ni eneo la safarini. Unapokuwa safarini ni muhimu sana kuomba ulinzi wa kimbingu. Zaburi ya 121 mstari wa 8, Mungu anaahidi anasema, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Maana yake ni nini? Tuwapo safarini ni eneo muhimu sana la kuomba ulinzi wa kimbingu. Nilimshangaa mchungaji mmoja ambaye nilishawahi kumwalika kwenye kanisa letu moja. Alipokuja akasema, mtu ambaye anaomba ulinzi wa kimbingu anapokuwa safarini ninamwona kama mtoto mchanga. Nilimshangaa sana mchungaji ule, na niliahidi ya kwamba kamwe Hatakaribishwa kwenye madhabahu kwa sababu ya mafundisho yake ambayo yalikuwa yanapotosha mambo mengi sana. Ni bahati mbaya tu kwamba sikuwa tukimfahamu vizuri. Kwa hiyo alikuja akafundisha jambo hilo ambalo lilileta damage kubwa sana ndani ya kanisa. Nimekaa mara nyingi sana na madereva. Ukiwauliza madereva wakakusimulia vituko wanavyokutana navyo safarini, utashangaa. Utashangaa. Binafsi pia nimekutana navyo. Sio usiku, sio mchana. Madereva tunaona vimbwenga vingi mno mabarabarani. Tunaona vimbwenga visivyokuwa vya kawaida ambavyo shetani anavituma. Wako mawakala wanatumwa kuja kunyonya damu. Tena wako wengine wanatumwa kuja kunyonya damu za watu wenye makundi maalumu, wengine watoto, wengine vijana, wengine wazee, wengine watu wenye kariba fulani fulani. Adui anatuma watu kwenda kunyonya damu. Kwa nini tusiache kuomba ulinzi wa kimbingu? Kwa nini tusiache kumwomba Mungu atulinde? Lazima tuombe ulinzi wa kimbingu tunapokuwa kwenye safari zetu. Kwa hiyo msikilizaji wangu, ujifunze jambo hilo. Unapokuwa kwenye safari, unatoka nyumbani unaenda kazini kwako, omba ulinzi wa kimbingu. Unapotoka nyumbani kwako, unaenda kwenye mashamba yako, kwenye mifugo yako, kwenye majukumu yako yoyote, kwenye safari, unatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, nchi moja kwenda nchi nyingine, jifunze kuomba ulinzi wa kimbingu. Mungu ameahidi ikiwa tuna mahusiano yetu mazuri naye, atatulinda kila tunapoingia na tunapotoka. Lakini eneo lingine ambalo ningependa nikugusie kidogo, tuna kesho nitaingia kwa ndani. Tunahitaji kuomba ulinzi wa kimbingu dhidi ya shetani. Shetani ni mharibifu. Nimesema shetani huwa anatuma mashambulizi dhidi yetu. Watu wote tunamtegemea Mungu. Shetani hatupendi. Kwa hiyo siku zote huwa anatuma mashambulizi kutuangamiza. Sasa maandiko yanasema Mungu anaweza kutulinda. Wathesalonike wa pili sura 3 mstari wa 3 anasema, lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanyia imara na kuwalinda na yule mwovu. Kesho tutaanzia kwenye neno hili ili nikupe vifungu vya maombi vya kusimamia katika maombi ya kesho Ijumaa, katika masaa 12 ambayo tunaenda kutafuta uso wa Mungu katika ulinzi wa kimbingu kwa maombi yetu ya kufunga na kuomba. Lakini kwa leo ninaomba nikomee hapa. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo utatamani kunishirikisha, namba zangu ni 0758443873, 0758443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagiru wa Shagiru. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu. Mungu akakulinda kila unapoingia na kutoka katika siku njema ya Alhamisi leo. Mungu akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe.